Please baby.
Mbona unielewi? Basi subiri nitakupigia, maana huyu mjinga bado yupo.
Unaongea na nani usiku mke wangu?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Kwani una tatizo?
Rafiki yako ndo sasa hivi?
Eh,
Sawa, endelea kuongea naye.
tushamaliza maongezi.
Hebu naomba nione hiyo namba.
Ni rafiki yangu jamani.
Unajua siku hizi mimi nikitoka tu nikatoa mguu na kuona ongea na simu, lakini mimi nikiwepo simu zikipigwa unakata, zikipiga sana najiuliza ni kitu gani kinaendelea hapa, muda mrefu nafanya hivi hivi. Sasa kama ni rafiki yako, kwa nini unavotoka ndo naongea na simu, nikiwepo naongea na simu kama mnaongea vitu ambavyo ni vizuri, kwa nini? Hmm?
Sasa jamani, maongezi tumeshamaliza, niendelee kuongea naye nini tena?
Sawa, yote na yote, mke wangu, nimekumisi bwana. Hebu leta simu yako. Maana ukiendelea kushika simu hapa mambo hata nani.
Mm-mm. Nini?
Mimi hujui kwamba sijui kwamba mimi ni mmeo. Ha? Sweet, mbona unakuwa hivyo? Please baby.
Jamani, nimekuambia mimi sipo sawa.
Unajua mke wangu, hii swala mimi nalivumilia mpaka nafikia watoto wanachoka sasa. Haupo sawa miezi 6 mimi sifanyi chochote na wewe. Haupo sawa, ni ugonjwa gani una ugonjwa gani wewe? Eh? Nakuuliza una ugonjwa gani? Kwa sababu mimi nikita swala la ndoa wewe unakataa. Hauko sawa. Na kama uko period, kwa nini sijai kuona hata ukivaa pedi, sijai kuona ukifanyaje, naona tu uko sawa. Nikwambia tu ndo hospitali unakataa. Ah, leo unataka uniambie unaumwa nini wewe? Eh?
Mume wangu, nimekwambia mimi sipo sawa, naomba unielewe. Kwani mpaka lazima nijielezee jamani?
Baby, tambua mimi ni mume wako. Chochote kitu ambacho kinakusibu lazima uniambie. Mimi ndo najua madhaifu ya mke wangu. Mimi ndo najua mke wangu yuko vipi. Hata kama ni ugonjwa wa aina gani, wewe niambie, kwa sababu mimi ndio ubavu wako baby. Please.
Mume wangu, mbona unakuwa king'ang'a? Nimekwambia sipo sawa, sipo sawa, nielewe.
Okay, sasa haupo sawa mpaka lini? Au utakaa sawa lini? Kwa sababu hii ni miezi 6 imepita sasa. Si kuchiti sifanyeje mimi na kuvumilia. Sawa, niambie wewe utakuwa lini sawa?
Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa na subra. Sio kila siku tutakuwa tunagombana swala hili hili.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hata ikikaa miaka 5 na kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Si ndio ndo unavyotaka hivyo? Hmm? Hivi unajua mwanaume kuvumilia miezi 6 ni kipengele sana. Na bora nivumilie, naliona tatizo lile pale nalitibia ili mke wangu apone. Lakini ni tatizo ambalo napambana nalo, sijui nianzie wapi. Niko njia panda, sioni ni njia gani nipite baby. Kwa unanifanyia hivi? Tambua mimi ni mtoto wa kiume na mimi nina hisia na wewe, na ndio maana uko hapa.
Hebu niache bwana. Nimekwambia sipo sawa, kelele zote za nini?
Ah, ngoja nianze kufungua shati bwana, maana na wewe bwana. Najua baby mimi sitaki. Baby mimi sitaki hayo mambo unajua. Please.
Jamani, tunalazimishana.
Ah ah, hatulazimishani lakini lazima ujue kama mimi na hisia na wewe bwana.
Hata kama.
Sasa unakaa kwenye kitanda changu unalala na kanga moja, sawa? Mimi nimekuja hapa afu una hisia na mimi. Miezi 6 mimi sijafanya chochote, nataka nifanyeje mimi? Mimi simekuoa, tusaidiane mimi na wewe.
Nimeshakwambia mimi sijisikii vizuri.
Sweet.
Niache.
Hivi wewe kuna mtu kakuloga? Hmm? Labda kuna mtu katoa hisia zako kwangu, nijue labda mimi napambana vipi naye huyo mtu. Sababu mimi nakupenda, siwezi kutoka nikamwambia mwanamke mwingine jambo kama ile afu wewe upo.
Jamani, mimi nataka kulala au nikupishe? Kama vipi nishuke nilale chini? Naona unielewi.
Sawa, tufanye kitu kimoja. Unataka nifanye nini? Ili mradi unipe penzi lako. Niko tayari baby kufanya chochote kile. Wewe niambie, niko tayari. Niko tayari. Please wewe niambie. Kama ni chochote mimi labda nikukwaza, naomba tu unisamehe. Na kile labda nikukwaza, labda nikukosea kitu chochote, naomba unisamehe mimi. Sitarudia tena makosa. Na kama unataka zawadi mimi nitakufanyia tu, nitakupa zawadi yoyote unayotaka wewe. Lakini tambua mimi kwani nishai kuforce hivi mimi? Sijai kuforce hivi, mimi nimekumisi. Please baby.
Mbona unielewi?
Sawa. Unajua penzi la kulazimishana sio zuri, lakini kwa kuwa umechukua maamuzi haya, sawa, nayapokea. Endelea hivyo hivyo, tuone mwisho wake ni upi. Ngoja mvua inyeshe, tuone panapovuja.
Soon itajulikana. Unasikia? Naenda zangu jobu. Ila matumizi kama kawaida unapoikutaga pale. Kama utatoka utaniambia. Hata usiponijibu lakini tambua mimi nakupenda bwana. Hata kama ukikaa kimya jua mimi nakupenda, sina mtu mwingine zaidi yako. I love you.
Hebu njoo basi faster, maana huyo mjinga ameshatoka. Yaani jitu silipendi linabaki ni yaani ananikera kwanza, yaani najikuta sipo hata kwenye mudi. Hebu njoo, nahisi ukija mimi nitapata faraja. Karibu.
Dada,
Niambie.
mbona shemeji ametoka na hasira na kuambia yani haniangalia hata usoni, anaongea peke yake. Kwani kuna shida gani mwenzangu?
Kwani humu ndani anakuhusu nini? Si unakula, unavaa, unalala. Haya, ndani anakuhusu nini?
Dada, imekuwa sio mara ya kwanza, ndio maana nimekuja kuuliza, maana naona kila siku shemeji akiingia humu ndani akikaa dakika 2 kashatoka. Yaani sijui mnakwazana nini yani. Yaani kila siku. Dada, sio vizuri.
Em, toka. Toka! Ni kuharibiana mudi tu.
Hey.
Wow.
Hey, mpenzi. Jamani.
Mbona umechelewa?
Mama vile umeboeka hivyo.
Wewe umechelewa.
Niambie lakini vipi? Jamaa kashaondoka lakini.
Kashaondoka yule.
Jamani. Alafu mbona kama vile hajakupiga kweli?
Nimekumisi wewe tu. Si unajua yule mwanaume mimi hata sina hisia naye.
Hajafanya kweli kitu?
Hajafanya chochote. Yaani kwanza mimi nikimwona sasa hivi nasikia kukasirika kasirika. Nishakuzoea wewe.
Muda wote ninakaa tu yani. Nakufikiria tu yani afu eti wewe ni mke wa mtu ujue.
Mimi sio mke wa mtu bwana.
Yeah.
Usiseme hivyo. Sema mke wangu.
Mke wangu, mke wangu. Tibu jamaa sije akasahau kitu afu akarudi tena, ngoja nikutazame mpenzi wangu.
Tulia, tulia, tulia. Tulia hapo hapo. Naomba utulie. Yaani jirani yangu kabisa. Kijana wangu ambao ninakutuma maji na faibu, kumbe unatembea na mke wangu.
Samehe.
Aise, usijali.
Samehe.
Hauna kosa lolote.
Ni shetani tu basi.
No, simsingizie shetani. Aya, naomba uondoke ndani kwangu. Ondoka ndani kwangu. Ondoka. Kumbe nimepata majibu. Huu ndio ugonjwa unaokusumbua, si ndio?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe. Tukasingizia period. Tukasingizia ugonjwa usiopona. Kumbe ugonjwa wenyewe ndio unanichiti. Unatembea na kijana wangu kabisa. Unanidhalilisha kiasi hicho.
Ni shetani tu mume.
No. Shetani, usije ukamsingizia shetani. Sio kila kitu unasema shetani. Shetani mwenyewe ndo wewe. Yaani sikutegemea. Ila unakumbuka nilikwambia ngoja ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja, si ndio? Sasa panapovuja ndo hapa nimepaona. Nikwambie kama ulikuwa unipendi, kwani ulikuja kwenye maisha yangu? Nilikuchumbia, nikalipa mahari kwenu, ukakubali, nikakuoa tena ndoa. Haya ndio malipo yangu haya.
Nisamehe mume wangu.
Okay. Najua umechoka, hauko sawa kimwili. Nenda kaoge. Nenda kaoge, rudi tandika kitanda, maisha mengine yaendelee. Haujakosea.
Nenda kaoge.
Mapenzi yanauma, ni kitu gani ulichokikosa kwangu? Nimeamini, nimeamini. Mapenzi ni maumivu, ulinijaza hope, halafu katulia mbali, nikabaki na swali, nilifanya
Wakati unayatunza mwenzio anayatoa.
Nilitoa kila
Mama yangu aliniambia kuwa yaone, nimeyaona sasa.
Na bado nikakuita, nikakuita tena. Mapenzi yanauma, yanauma.
Shem. Kuna nini Shem?
Sogea hapa. Unajua nyinyi wanawake mnakatisha tamaa. Napambana, wewe ni shahidi. Hakuna kitu ambacho mke wangu anakosa humu ndani. Nadhani naona jua, sio kwamba nakuhadisia kinachoendelea, lakini imenivunja moyo.
La Shem, naomba msamehe, simfukuze dadangu. Nakuomba Shem, nakuomba msamehe.
Usijali, yupo anaoga kule na mwanaume kashaondoka.
Ulichokikosa
Usijali sana.